Nakupenda Damas.
Sijui utanichukuliaje, ila sio kwa ubaya, na nafanya hivi kwa sababu ya heshima ambayo nimeitengeneza kwako na kuheshimu sana Nova, ila kwa hicho kitu ambacho nakitaka kikweli, hapana, siwezi.
Damas, please. Leo mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Kiukweli hali yangu ni mbaya sana. Hivi nikupo naomba unisaidie. Mbona kama upo sawa? Shida nini?
Amna, mbona mimi niko sawa.
Kweli upo sawa?
Ndio.
Sawa. Hata hivyo mimi nikopo napita tu hapa. Nikaona sio vyema nipite bila kukusalimia. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikujulie hali tu.
Asante sana kwa kunijali. Mimi nipo salama na naendelea vizuri.
Okay. Vipi lakini? Umepata chakula?
Ndiyo, nimeshakula.
Alafu vipi kuhusu hizo nywele zako? Ni umeweka kama fashion au ni hauna hela tu ya kwenda kunyoa?
Hapana, sio kwamba ni fashion. Ila sijapata tu hela ya kwenda kunyoa. Nadhani siku mambo yangu yakikaa sawa nitaenda kunyoa.
Mimi nadhani ngoja nikutumie hela ili kesho uende kunyoa. Maana ningekuona na hizo nywele zako zilivyokaa kwanza, nijisikia vibaya sana.
Karibu.
You are the one who live here.
Samahani, sijakuelewa unamaanisha nini?
Oh, sorry. Namaanisha wewe ndo unaishi hapa?
Ndiyo, mimi ndo ninaishi hapa.
Okay. Sasa yani unaishi vipi mazingira machafu namna hii, matakataka, minyasi? Una mpango gani?
Dada yangu, mimi sidhani kama ni busara kwenda kwenye nyumba ya mtu na kuanza kumuuliza maswali kama hayo, ili hali mimi na wewe hatufahamiani. Kwa hiyo ni vyema kwanza ukajitambulisha wewe ni nani na unatokea wapi, kisha tukaendelea na hayo mambo mengine.
Naitwa Shansi, ni mtoto wa baba mwenye nyumba.
Kumbe mtoto wa mzee. Karibu.
Nijibu swali, unaweza vipi kuishi mazingira machafu namna hii?
Kikweli dadangu, nilikuwa na mpango wa kufanya usafi wikendi hii, na hii ni kwa sababu kazi ninayoifanya mimi mara nyingi sana nifanya niwe busy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo huwa nakosaga muda wa kufanya usafi.
Unayosema una uhakika? Maana ninavyokuona the way ulivyo, inaonekana ni kawaida yako kuishi mazingira machafu.
Dadangu, usijaji kitabu kwa kuangalia ganda lake la nje, na hilo ninalokuambia na uhakika nalo.
Basi sawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Damas.
Oh, Damas. Sawa. Kesho kutwa nitarudi. Sitegemee kukuta mazingira yakiwa namna hii.
Sawa.
Marcus, hivi ni kwa nini usitafute kazi halali kuliko kufanya hiyo kazi ambayo ili upate pesa lazima watu wengine waumie?
Wewe nani? Mbona nifuatilia sana na unataka nini kwangu?
Unataka kujua mimi ni nani?
Wasisteli hizo pigo unazoniletea mimi nitakuja nikuzingue mara mbili yake, tumeelewana? Yaani pigo unaletea za kupotea mara mbili mbili miausho kwenye macho yangu. Yaani sister, nakwambia hivi, kaa mbali na mimi, sawa? Oho.
Oh, kumbe wewe jeuri.
Oh, temana na mimi.
Nyuma ya kioo hakuna siri ya milele. Nyuma ya kioo kila njia hujulikana. Wema ukinyamazishwa leo, kesho utasikika tena. Na maovu yakitamba duniani, mwisho wake lazima ufike. Nyuma ya kioo, nyuma ya kioo.
Oh, Jackson. Ah, umenifurahisha sana ise.
We mwanangu Jawe, yaani baada ya kunipa pole kwa kitendo kilichonikuta, wewe unacheka. Ina maana vimekufurahisha, si ndio?
Kaka, sio kwamba kimenifurahisha. Ila unajua nini? Tatizo lako wewe mbishi na nilikuambia sana tu. Nimekuambia yule dem jau, usiende, ukaniona oh, mimi ndo jau na kubania riziki sijui nini. Unaona sasa kilichokukuta?
Tatizo wewe kunielewesha vizuri. Wewe ulivyoniambia Jau, mimi nikajua yule demu labda ana umeme, umeona? Nikajua kama ana umeme, si kuna mazingira ya kujilinda nini na kuwa fresh, umeona? Nikajua naenda kukinda. Sasa wewe ukunielekeza kama yule demu ana mazingzong. Ungeniambia ana mazingzong mwanangu, mimi ningestuka.
Sasa ningekwambiaje na yuko pembeni kaka? Mimi niliyakanyaga kwake yule demu.
Sema mwanangu, mimi nimekoma. Yaani masuala ya wanawake tena? Ah, mwanangu nimefunga kabisa. Yaani bora nitulie na mke wangu, naishi kwa amani, umeona? Lakini toka nimekutana na yule demu, yaani mwanangu sina amani kabisa, naishi kwa wasiwasi. Yaani sielewi kabisa, mimi nakuapia. Wallahi kwa shingo yangu hii hapa. Kurudia tena mimi michezo ya wanawake, ah, nimekoma.
Nakusikiliza na nimekusikia vizuri, una uhakika na unachokisema?
Eh? Sasa mwanangu mimi nikutanie kwa nini? Wewe unajua mimi kilichonikuta? Yaani nimekoma, nimefunga kabisa, sitaki tena.
Yaani umesikia mwanangu? Sio wewe, hata mimi mwenyewe ni hapa nilipo nasikilizia nirudi ama nisirudi mwanangu. Kwa tukio lilonikuta. Ah, mwanangu sio poa kabisa yani. Yaani kusema kweli uchawi upo. Poa, Jackson.
Poa, sikilizia mwanangu. Sister. Mambo.
Poa.
Unaonekana ni mgeni maeneo haya.
Kaka, go straight to the point. Kitu gani kimefanya unisimamishe hapa?
Viko vingi tu dada yangu, lakini kwa sababu sijui ratiba zako nisije nikakupotezea muda sana. Mimi nilikuwa naomba kama hutojali tuwe marafiki, kwa sababu kama unavyojua si ni binadamu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo tunabadilishana mawazo, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hicho ndo kimefanya unisimamishe hapa?
Sio hicho tu dada yangu, vipo vitu vingi sana, na kama hutojali naomba tubadilishe namba ya simu ili tuweze kujuana zaidi. Unajua tutavyokuwa marafiki, kadri siku zinavyozidi kwenda, utakuwa unanifahamu na mimi nakujua kiundani zaidi. Kwa hiyo naomba iwe hivyo. Ah, we dada, sister, sister.
Unapishana na fuko la hela ujue. Mimi nina pesa afu sijui kwa kuzipeleka. Ndo anakufaga maskini hivyo hivyo.
Yaani mwanangu nimeamini kweli wewe sikio la kufa mwanangu. Yaani tumetoka kuongea sasa hivi kuhusu habari za mademu. Nini kile sasa?
Nisikilize Cisco, wewe usiwe kama mzee. Wewe mwenyewe bado kijana, afu unaelewa hizi mingo zote hizi. Wewe mwenyewe umemuona mtoto yule pale jinsi alivyo, mtoto namba 8 yule pale, shape ile pale, kinu imetulia. Sasa wewe unawezaje kukaza? Afu unaniambia mimi sikio la kufa. Wewe mwenyewe sikio la nini? Hapo nakuangalia kabisa hapo miudenda hapo inakutoka ko. Na hapo nimekuwahi tu. Ninavyokujua wewe, ningechelewa kidogo tu. Miluzi.
Lakini kaka, umetoka kuniapia sasa hivi kwa urudi tena mambo unatulia nini fresh au sio? Lakini dakika mbili tu kapita mtoto wa watu tayari unaanza kumfuata nyuma nyuma, dada dada. Nini sasa unafanya ndugu yangu? Au unataka kuwakanyaga tena?
Mimi mwanangu kwenye mazingira kama yale pale kukaza kipengele. Yaani siwezi, nakwambia kabisa. Kwanza hapa akili yangu yote ishahama. Yaani sielewi moja wala mbili, namwaza mtoto tu hapa. Yaani kila nikifumba nikifumbua picha inanijia umbo la mtoto yule pale jinsi alivyo. Na mwanangu nikimpata yule pale. Wewe acha tu. Sema tuachane naye. Oya mwanangu, simu yangu mimi sioni. Vipi? Sijaacha kweli kule magetoni? Maana sielewi kwa mazinguzungu yaliyonitokea, sijui simu hata imepotelea mazingira gani.
Simu yako umeacha geto kule mwanangu. Mimi nimekuja siku ile piga sana simu upokee, naingia ndani kuta simu kitandani pale. Nikaona da mwanangu shamkuta jambo tayari yani. Sema nini? Tuondoke tukachukue. Ila wewe mwanangu. Tuondoke mwanangu.
Katika siku ambazo umenikwaza ni leo. Mimi nilijua unakuja kuniambia hapa kwamba kazi imeisha. Leo unakuja kuniambia upuzi huu?
Kiukweli bosi wangu, naomba unisamehe. Mwanzo nilijua kazi ni rahisi sana. Ila kiukweli nimekuja kugundua kazi ni ngumu. Na hii ni kwa sababu kuna mtu ameingilia kati.
Mtu? Ni nani huyu?
Yaani bosi wangu sijui nikuelezeje yani. Kuna dada nimekutana naye. Jini sio jini, shetani sio shetani. Yaani kiufupi haeleweki. Na ndiye aliyekuhamisha jambo letu.
Marcus, una akili kweli wewe? Unaongelea sijui jini, sijui mwanamke, sijui nini. Unaogopa mwanamke wewe? Nisikilize, hizi kazi tunazozifanya unatakiwa watu wenye roho ngumu. Na mimi nimekuchagua wewe kwa sababu niliona wewe una roho ngumu. Leo hii unaniambia nini?
Bosi wangu, kwa leo naomba unisamehe. Ila nikuhakikishie kazi naenda kuikamilisha muda sio mrefu.
Hivi unajua ni muda gani uliobaki kuikamilisha hii kazi?
Ndio bosi, najua.
Sasa basi, mpaka kufikia kesho nahitaji majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Usihukumu kwa macho pekee, maana macho yanaweza kudanganya. Aliye chini leo huenda kesho akawa nuru ya wengi. Usijenge ufalme wa uongo ukadhani hautatikisika, maana msingi wa udanganyifu huanguka bila onyo. Kuna mizani isiyoonekana inayopima kila tendo. Kuna sauti isiyolala.
Unaweza kuniambia hapa mlikuwa na ajenda gani wewe na babangu?
Mimi nadhani hilo swali ungeenda ukamuuliza baba yako. Anaweza akawa na majibu mazuri kuliko mimi.
Halafu we kazi yako waga nini? Maana kuonaga mara kibao unaingia unatoka. Haumwagilii maua, haukati nyasi. Kazi yako waga nini labda?
Kaka samahani. Samahani kwa kusimamisha hapa. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Safi tu. Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Hivi kuna sehemu yoyote ile ambayo tushai kuonana?
Mimi sikumbuki kama nilishakutana na wewe. Vipi? Unanifahamu mimi?
Sawa. Ila kwa kumbukumbu zangu nakumbuka kama tushai kukutana na ilikuwa kule kijijini. Nilikuwa katika mazingira fulani hivi ya sitofahamu, ukapita na boda yako na ukanisaidia kunileta mjini kwa kiasi cha shilingi 15,000. Sijui unakumbuka?
Ah, ya. Kweli nimeshakukumbuka.
Nashukuru kwa kunikumbuka. Vipi harakati lakini zinaendaje?
Harakati fresh vipi wewe?
Yaani kiukweli mimi brother sina kazi. Yaani hapo unavyoniona haya ndio maisha yangu. Huwa nazunguka tu basi ikifika jioni narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo kama kuna utaratibu wowote ule wa kunisaidia ili nipate kazi, naomba unisaidie kaka.
Wewe kazi gani ambayo unaweza kufanya?
Kaka, mimi kazi yoyote ile nafanya. Kama kubeba zege sawa, kuchimba misingi, kuchimba mitaro, mimi kazi yoyote ile nafanya ili mradi mkono uende kinywani.
Kweli?
Ndio kaka, kwa nini nikudanganye?
Una roho ngumu.
Roho ngumu mimi ninayo. Si unajua ili upate pesa lazima uwe na roho ngumu. Kwa hiyo mimi kanganga.
Nifuate.
Baba, mbona kama uko sawa? Shida nini?
Hamna mwanangu. Mimi mbona niko sawa?
Baba, nakujua vizuri. Ukiwa sawa nakujua na usipokuwa sawa nakujua. Unaonekana kabisa uko sawa. Niambie shida nini, usinifiche.
Mwanangu, sasa kwa nini mimi nikufiche? Ninavyokuambia niko sawa, na maanisha kweli mimi niko sawa. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu mimi.
Basi sawa.
Ehe, vipi huko ulikokwenda wanasemaje?
Uko safi tu baba, nimezunguka nyumba zote na baadhi yao wanajitahidi, ila kuna hiyo nyumba moja huko bondeni anaishi sijui Damas. Yule bado, yaani mazingira yake hajaniridhisha kabisa.
Nilijua tu yule sio msumbufu kwenye usafi tu, hata kwenye kodi anasumbua, ila nitamalizana naye.
Basi sawa. Vipi lakini umekula?
Nile wapi? Na unajua hapa sisi hatuna mfanyakazi. Lazima wewe urudi ndio tupate kula.
Basi sawa, ngoja mimi nikakuandalie chakula.
Haya sawa.
Nyuma ya kioo miili hujificha. Nyuma ya kioo ukweli hujitokeza.